Nikiendelea na swali la msikilizaji hapa, ameandika tumsifu Yesu Kristu milele amina. Ameguswa sana na historia ya kanisa, anapenda kujua tofauti kati ya sinagogi na kanisa. Swali la pili, dini ya Uyahudi ilianza lini na kwa nini wanasema Yesu bado hajaja?
Dini ya Kiyahudi ilianza na Abrahamu alipoitwa na Mungu kutoka Ur kwenda katika nchi takatifu. Manake dini ya Kiyahudi ni dini ya historia. Ni historia kuanzia Abrahamu, na toka pale wakaanza kupata ufunuo polepole, manabii wote wakaja polepole, unatoka Abrahamu, Isaac, Yakobo, unakuja kwa watoto wa Yakobo, Misri, nini. Yote hiyo ni dini inayohusiana na kabila. Na ndio sababu nasema kabila lile lilikuwa linatayarisha ujio wa Kristo kwa karibu. Na makabila mengine mimi naamini yalikuwa nayo yanatayarisha kwa namna yao tofauti ujio wa Kristo. Lakini Wayahudi walichaguliwa kwa namna ya pekee kutayarisha ujio wa Kristo, na ndio sababu Kristo akazaliwa katikati yao. Lakini bahati mbaya Kristo alipokuja hawakumpokea kwa sababu walikuwa wameshachakachua ule ufunuo ulikuwa umetoka. Walikuwa wameshauchakachua wengine kwa ajili ya maslahi yao binafsi, kwa namna ya pekee Wasadukayo. Hawakutaka Kristo, hakumpenda mtu kama Kristo. Ndio sababu na Herode walipowaambia Masia amekuja, alichofikia kichwani sio kwamba niende kuona kama ni Masia kweli au si Masia kweli, kwake ilikuwa ni kuua tu, kwa sababu alikuwa na maslahi binafsi. Na kwa namna hiyo hata wafuasi wao wakakosa ile fursa ya kumpata na kumkubali yule Kristo. Tofauti kati ya sinagogi na kanisa. Sinagogi ni mahali pa kusali kwa ajili ya Wayahudi. Wayahudi wana vitu viwili, wana hekalu, wana na sinagogi. Hekalu ndio pale wanapotoa sadaka za kuteketeza, zinatolewa hekaluni, na walikuwa na hekalu moja tu Yerusalemu. Wasingeweza kuwa na hekalu mbili, walikuwa na hekalu moja tu Yerusalemu. Na hawakutaka kufuatana na dini yao, hawawezi kujenga hekalu lingine. Wana hekalu moja tu Yerusalemu. Na hekalu la Yerusalemu liliharibiwa mwaka 70 baada ya Kristo na Warumi. Hivyo tangu wakati ule hawajajenga hekalu lingine. Ndio sababu Wayahudi wote wanakwenda Yerusalemu, pamebaki ukuta kama mabaki ya lile hekalu. Na wakifika kwa ukuta ule ndipo wanaomboleza hekalu lao kwa kupiga kichwa piki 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 piki, wanapiga kwenye ukuta, wanapiga kwenye ukuta, wakiomboleza hekalu lao. Lakini kwa ajili ya sala wanajenga sinagogi. Sinagogi ni sio hekalu, ni vyumba vya sala. Ni vyumba vya sala, hivyo wanaweza kuvijenga vingi tu mahali popote pale. Hiyo ndio sinagogi ya Wayahudi. Kanisa ni kwa ajili ya Wakristo. Tunayojenga makanisa kwa ajili ya kusali, tunayaita makanisa.